Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu katika gombo lake hili. Tunamshukuru Mungu katika neno lake hili. Tunamshukuru Mungu mzee wa siku nyingi. Amina. Hapo mwanzo Mungu anapotuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tafakari kwa msaada wa Mungu katika kuiendea njia ya kweli na ya haki ya Mungu. Haki katika utimilifu wa Mungu. Haki katika jitihada za kumtafuta Mungu. Amina. Kwa hiyo Mungu anapotuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, kwa tafakari ndogo tu ya kuanzia, anatuambia umwanzo katika dunia au katika dunia hii tunayoishi, katika dunia za mbingu na nchi alizoziumba, ila sio mwanzo wake yeye, maana yeye alikuwako. Hana mwanzo wala hana mwisho, hana baba hana mama. Yeye ni Mungu. Amina. Yeye ni mzee wa siku nyingi. Amina. Yeye ni Baba. Amina. Yeye ni Bwana. Amina. Yeye ni Bwana wa majeshi. Amina. Ukuu na utukufu vyote ni vyake. Amina. Kwa hiyo twa uwezo twaweza kuona kwa sehemu chache pa kuanzia katika gombo lake hili, Mungu akijaribu kutufafanulia na kutuhekimisha tunatoka wapi, nchi na mbingu vilitoka wapi, viko wapi, vinaenda wapi, vitaelekea wapi baada ya hapo, na vijazavyo vyote vitakuwa viko wapi. Tunaweza tukarejea mstari wa pili sura ya kwanza. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anapokuambia nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, anamaanisha kiumbe halisi, udongo. Hapo mwanzo ulipoumbwa haukuwa na kitu chochote kile, ulikuwa utupu, ulikuwa hauna kiumbe cha aina yeyote kile, ulikuwa utupu. Lakini pamoja na utupu wake, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tunapoona mwanzo, Mungu anatutajia giza. Hajatuelezea kama uumbaji wa giza, ametuambia giza. Tukitafakari kwa kina katika gombo lake hili, kwa msaada wa Mungu azidi kutuhekimisha, hapa ni giza lipi Mungu analotuambia? Ni giza la namna gani Mungu analotuelezea hapa, ili tuweze kuelewa na kuweza kuiendea njia ya Mungu katika utimilifu wake. Amina. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tatu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Mungu ameumba nuru ili itenganishe giza au iwepo Iweke utofauti kati ya giza na nuru, au ikimbize giza. Ina maana nuru ni kuu kuliko giza. Na hii nuru anayotuambia Mungu ni nuru ya namna gani katika neno lake hili, ambayo nuru ina nguvu na mamlaka ya kulikimbiza giza. Na hilo giza ni lipi ambalo Mungu anatuelekeza katika neno lake hili, katika gombo lake hili? Hii ni lugha ya Mungu. Tunaweza kuona kuwa ni Kiswahili hiki ambacho tumekizoea kila siku, ila ni Kiswahili chenye lugha ya Mungu. Tunahitaji msaada wa Mungu aweze kutuhekimisha kuweza kulielewa neno lake, kulielewa gombo lake na kulitafakari na tuweze kuishi kwa sehemu yake. Mwanzo 5, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hapa neno siku moja, tuombe Mungu azidi kutuhekimisha. Hii sio siku kama tunavyojua ni siku za Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, kama kawaida ambavyo tumezoea siku za kawaida. Huu ni muongo usiojulikanika. Huu ni muongo usiojulikanika. Ni kipindi kisichojulikanika, ila kwa hapa Mungu alitumia kama siku. Ni kipindi kutoka kipindi fulani hadi kipindi fulani, au muongo fulani hadi muongo fulani, ila hapo umetumika kama siku. Kwa hiyo ukitafakari kwa siku, kama Jumatatu Mungu aliumba hiki, Jumanne ikawa hivi, Jumatano ikawa hivi, unaweza ukaona Mungu ni mwepesi kihivyo, ila Mungu hajawahi kuwa mwepesi, hata kaa awe mwepesi. Ukuu wa Mungu unatisha. Tunalizoea kuitamka neno Mungu, lakini ni neno linalotetemesha, ni neno lenye ukuu, lenye utukufu ndani yake, lenyewe linatisha. Mwanzo 3, Mungu akasema, Mungu akanena, iwe nuru, ikawa nuru. Kitendo cha Mungu kunena ikawa. Mungu akatenga nuru na giza. Kwa nini tunaona hapa Mungu anatuonyesha kuwa alitenga nuru na giza? Hiki kitu giza ni kitu gani mpaka kitengwe na nuru? Ina maana nuru ilikimbiza giza, nuru ilitoa giza, nuru imeutofautisha ugiza au imetofautisha giza. Kwa kuanzia hapa tunamshukuru Mungu